Naam, nimeweza kusokezea mfikishe mumeo kileleni kwa staili hizi tano. Kuna baadhi ya wanaume ambao wapo katika mahusiano ama wapo katika ndoa hawafurahii wakati wa kufanya tendo la ndoa, hali inapelekea wasiweze kupata raha ya kufanya tendo la ndoa. Kumekuwepo na kasumba wanaume kutofurahia tendo la ndoa kutokana na wanawake kadhaa kuwa gogo kitandani. Hivyo nimekusogezea staili tano ambazo zitawafanya wanaume kufika kileleni na wao wakafurahia tendo la ndoa. Na ifahamike wazi kwamba mwanaume anapofurahia tendo la ndoa ndio upendo huongezeka, na upendo huongezeka kwa mwanaume pale unapokuwa mjuzi wa kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea hizi staili ili uweze kufahamu na uweze kumfanya mwanaume aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi na kwa wepesi zaidi. Namba moja, staili ya mbuzi kagoma. Hakikisha unafanya staili ya mbuzi kagoma, lakini wakati unapokuwa unafanya staili ya mbuzi kagoma hakikisha unakuwa unakatikia uume wakati mwanaume anapokuwa ana pump. Namba mbili, kifo cha mende. Kifo cha mende staili mojawapo nzuri sana na huwa inafahamika kwa kila mmoja, lakini wakati unapokuwa umejiweka katika staili ya kifo cha mende hakikisha unakuwa unazungusha kiuno, yani ubao unapokuwa unaenda na huo ndipo unapokuwa unausindikiza. Hali hiyo itamfanya mwanaume aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa na aweze kukojoa kwa haraka zaidi na pia kuenjoy zaidi. Namba tatu, tazama ukutani. Unapokuwa umetazama ukutani alafu umebinua kiuno, hali hiyo mwanaume anapokuwa na pampo alafu unazungusha kiuno, yani kana kwamba unapindisha ubao, unapenda kushoto unaenda kulia. Hali hiyo itamfanya mwanaume hawezi kujua kwa haraka zaidi, na pia itamfanya mwanaume hawezi kuenjoy zaidi. Na pia namba nne, jipakulie mwenyewe. Hakikisha unakalia ubao alafu unakuwa unajipakulia mwenyewe, unazungusha kiuno kushoto na kulia, itamfanya mwanaume kuweza kuenjoy zaidi kutokana na tendo ambalo utakuwa unampa. Namba tano, huma style. Hii ni style ambayo mwanamke anakuwa amelala alafu amemsusia kiuno mume wake. Kwa hiyo unapokuwa mwanaume na pampu na unakuwa unazungusha kiuno. Kwa ushauri zaidi na video za kufanya mapenzi nitumie ujumbe wa WhatsApp 0658595219 na utapata ushauri zaidi na video mbalimbali za kufanya mapenzi. Asante.